Mfuatiliaji na mwanafamilia wa chaneli ya Dr. Boaz Mkumbo, ni wakati mwingine tena tumekutana. Napenda nikukaribishe sana katika kipindi cha siku ya leo. Na siku ya leo tutajifunza kwamba kuota matiti kwa mwanaume ni tatizo au ni ugonjwa wa lishe. Kivipi? Basi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wale mnaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Instagram kwa jina la Nsambo Healthcare pamoja na Sayansi ya Mapishi, lakini pia Facebook kupitia Dr. Boaz Mkumbo MD. Endeleeni kujumuika nasi muweze kujifunza mambo mbalimbali, hasa magonjwa ya lishe pamoja na namna ya kuyadhibiti kwa kutumia lishe bora. Kama nilivyoeleza kwamba mada yetu ya leo tunazungumza kuota matiti kwa mwanaume. Unaweza kukutana na mwanaume ameota matiti kama ilivyo kwa mwanamke. Hilo bwana ni tatizo la lishe. Makala ya siku ya leo imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo, mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia mkufunzi wa sayansi. Sayansi ya Mapishi ni programu ambayo imesaidia wa sayansi ya mapishi ni programu ya magonjwa ya lishe kwa kutumia kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Ni kitabu ambacho kinafundisha mapishi mbalimbali, kinafundisha magonjwa mbalimbali na namna ya kuweza kuyadhibiti kwa kutumia lishe bora au sahani yako. Twende moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Kuota matiti kwa mwanaume ni tatizo la lishe. Ni kweli kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Matiti kwa mwanaume sio ishara ya afya njema, hasa katika upande wa homoni. Sayansi ya homoni inasema kwamba mwanaume ana homoni ambayo inatawala, homoni ambayo wakati wote inakuwa juu, inaitwa testosterone. Homoni hii huitwa homoni ya kiume. Mbali na kwamba mwanaume pia ana homoni ya kike ambayo inaitwa estrogen. Homoni hii inapatikana kwa mwanaume pia, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama ilivyo kwa homoni ya testosterone. Homoni ya testosterone huratibu matukio mbalimbali katika mwili wa mwanaume. Matukio hayo ni kama hamu ya tendo la ndoa, inaratibu kubarehe kwa mwanaume, nguvu za kiume na kadhalika. Wakati homoni ya kike yani estrogen ni homoni ambayo inaratibu kubarehe, kuota matiti, kuwa na ngozi nyororo, kuvunja ungo na kadhalika kwa mwanamke. Homoni ya kiume inavyokuwa juu kwa mwanaume, basi estrogen inatakiwa ijionyeshe au iwe katika kiwango cha chini. Kwa maana hiyo homoni hizi zinakinzana. Pale ambapo testosterone inakuwa juu kwa mwanaume, basi estrogen inakuwa chini. Vivyo hivyo kwa mwanamke. Mwanamke pia ana homoni ya kiume testosterone. Kwa hiyo homoni ya kiume kwa mwanamke inakuwa chini, wakati estrogen ambayo ni homoni ya kike inakuwa juu katika wakati wote au katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali. Sasa ni mambo gani sasa yanayosababisha mwanaume homoni ya kike na kupelekea mpaka yeye homoni ya kike? Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mwanaume kuota. Zipo sababu mbalimbali ambazo twende moja kwa moja tuangazie swala hilo kwamba ni vitu gani sasa ambavyo vinasababisha mwanaume kuota matiti, kitu ambacho hakitegemewi. Tunategemea kwamba homoni ya estrogen ambayo inaratibu kuota matiti, kubarehe kwa mwanamke, kuwa na ngozi nyororo na kadhalika, vinafanya kazi zaidi kwa mwanamke. Sasa inakuwaje mwanaume aote matiti? Hiyo inamaanisha nini? Kwanza kabisa, sababu ya kwanza ni kwamba kadri umri unavyoenda, homoni ya kiume testosterone hushuka na hivyo kusababisha homoni ya estrogen kuongezeka kiwango. Ingawa hali hii pekee haiwezi kusababisha estrogen iweze kutawala kwa mwanaume mpaka kusababisha matiti. Hivyo kuna sababu zingine ambazo zinaweza kupelekea. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea au inaweza kusababisha mwanaume kuota matiti ni kubadilishwa kwa homoni ya kiume testosterone kuwa estrogen au homoni ya kike. Kitendo hicho kitaalam kinaitwa aromatization. Hii ni sababu kubwa sana ambayo inachochea au mwanaume kuota matiti kwa sababu ya kiwango kikubwa cha homoni hii ya kiume kubadilishwa kuwa homoni ya kike. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuambatana au kupelekea tukio hili la aromatization kufanyika kwa kiwango cha juu ni uzito mkubwa au kitambi. Mtu akiwa na kitambi, ana uzito mkubwa, atakuwa na matiti, atakuwa na hipsi kama ilivyo kwa mwanamke. Yani maumbile mengi anakuwa ambayo anakuwa nao mwanaume anakuwa ni sawa kabisa na yale ya mwanamke. Hali hiyo pia inaweza kupelekea maumbile ya sehemu za siri kupungua, mpaka kupelekea kibamia wanaita Vijana wa siku hizi. Kwa maana hiyo pia hiyo itasababisha nguvu za kiume kuendelea kupungua taratibu na kusababisha kukosa nguvu za kiume kwa upande wa mwanaume. Lakini mfumo wa vyakula, vyakula ambavyo vinachochea au kwa upande wa mwanaume ni ifanyike kwa kiasi kikubwa katika mwili wa ni ifanyike kwa kiasi kikubwa na pombe, ni ifanyike kwa kiasi kikubwa ya juisi za viwandani, matumizi ya juisi za kukamua, matunda ya asili, lakini pia bila kusahau matumizi ya vyakula vya wanga na sukari kupindukia. Haya ni mambo ambayo yanapelekea au yanasababisha homoni ya kiume testosterone ibadilishwe na kuwa homoni ya kike na kupelekea mwanaume kuweza kuota matiti na kuwa na muonekano kama wa mwanamke. Sasa unawezaje kujitibu tatizo hili la kuota matiti kwa mwanaume? Tatizo hili halitibiwi kwa kufanya upasuaji, labda kuondoa matiti, tiba labda ya kuchua uume au kuongeza. Hapana, unachotakiwa ni kubadilisha mfumo wa kula, mfumo wa lishe ambao utasaidia kutibu tatizo hili kuanzia ndani ya mwili kwenda nje. Unaweza kusoma zaidi kitabu cha Sayansi ya Mapishi, utapata maarifa mengi ya namna gani ambavyo unaweza ukadhibiti ugonjwa huu ambao ni ugonjwa wa lishe, ambao utakufanya wewe kurudi katika hali ya kawaida. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane tena katika kipindi kingine.